Kwa polisi wanamaji Dar es Salaam wakiwa katika operesheni za kawaida. Kama unavyoona nchi kavu kila siku wenzetu wa nchi kavu wanafanya doria. Kwa hiyo sisi kama kikosi cha wanamaji na sisi tuna jukumu la kufanya doria kila siku majini, labda itokee vinginevyo. Kwa hiyo tukiwa katika kazi zetu za kawaida za doria na operation, jana tulifanikiwa kukamata jahazi moja, jina lake ni MV Huda lenye usajili namba Z2957. Hili lilikuwa linaongozwa na nahodha Mohamed Fumu na wenzake wanne. Lilikamatwa maeneo ya Kunduchi likiwa linatokea Zanzibar, limebeba shehena ya mafuta ya kupikia aina ya Gold Spoon. Kwa makadirio mzigo bado haujashushwa, lakini kwa mujibu wa maelezo ya nahodha anasema ni dumu 1000. Lakini tunafikiri ni zaidi ya hapo, utathibitisha wenyewe wakati mzigo ukiendelea kushushwa. Katika mahojiano na nahodha hawakuwa na viambatanisho vyovyote, hata listi za manunuzi, hata kwamba wamepita katika ofisi za kamishna wa ushuru na forodha Zanzibar, hawakuwa na viambatanisho vyovyote. Kwa hiyo tulikuwa na sababu za msingi kuamini kwamba mizigo hii wamekwepa ushuru na hawajafuata utaratibu wa forodha wa kusafirisha mizigo. Ndipo tulipowakamata na kulileta jahazi kama ambavyo unaliona hapo, na watuhumiwa tayari nao hatua zingine zinafuata. Nini tunasema kwa wafanyabiashara wetu? Maana si mara ya kwanza hii kukamata bidhaa kama hizi, lakini tunaona inakuwa ni jambo la kujirudia rudia. Wale wasio waaminifu tunatoa wito kwao kwamba waendelee kufuata sheria na taratibu za forodha katika kusafirisha mizigo yao, kwa sababu mwisho wa siku mizigo inakamatwa, sio kulipa ushuru tena, ni kulipa ushuru pamoja na faini. Na wengine unapokuwa umepeleka TRA wanashindwa kulipia ushuru na mizigo yao inataifishwa, inakuwa ni hasara kubwa kwake yeye binafsi. Kwa hiyo tunatoa wito kwamba wafuate taratibu, lakini si wao tu, kama nilivyokuambia, jeshi la polisi kikosi cha wanamaji tunashiriki pia na kuzuia makosa mbalimbali katika maziwa na bahari. Tunatoa wito pia na matatizo pia ya uvuvi haramu, hasa kutumia baruti, nalo limekuwa ni tatizo. Tunawasihi na kuwaomba watu wafate uvuvi sahihi, uvuvi salama, wa kutumia zana ambazo zimeidhinishwa na serikali kupitia idara ya uvuvi. Kinyume na hapo, uvuvi wa kutumia baruti haulipi, na pia imekuwa ikileta wakati mwingine hata madhara mengine, wanavunjika mabomu yale yanawalipukia, wengine wanapoteza maisha. Na ukikamatwa pia nao ni tatizo kubwa, sheria itachukua mkondo wake. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wetu, kama ambavyo wamefanikiwa kutupa taarifa kama hizi, waendelee kutupa taarifa zaidi, na matokeo tunapoyapata tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwamba jeshi la polisi kwa sasa linafanya kazi na wananchi. Kupitia kitengo chetu cha polisi jamii tumekuwa tukipata taarifa mbalimbali kutoka kwa wananchi. Hivyo tunawapongeza na kuwasihi na kuwaomba tena na tena wazidi kutupa taarifa, sisi taarifa zao tutazifanyia kazi na matokeo chanya watayaona kama ambavyo inaendelea kutokea. Tunapenda pia kutoa wito kwa vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wadau wote wa bahari, tuendelee kufanya kazi kwa kushirikiana. Hata wenzetu wa TRA tumekuwa tukifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa, hasa hii first team hii upande wa forodha tumekuwa tukifanya operation za pamoja na tumekuwa na matokeo chanya. Kwa hiyo tuzidi kuwasihi na wadau wengine hata upande wa uvuvi na wizara na idara nyingine za ulinzi na usalama, tuendelee kushirikiana kuhakikisha kwamba bahari na maziwa vyetu vinakuwa salama. Lingine nizidi kuwakumbusha wananchi kwamba sisi tulitoa namba, tunaendelea kutoa elimu katika mialo yetu kwa hapa Dar es Salaam, katika fukwe zetu. Namba tulizowapa wazitumie vizuri kutupa taarifa sahihi bila kuwa na uongo wa aina yoyote. Lakini pia kuna namba za mkuu wa jeshi pia zinaweza zikatumika katika kupeleka taarifa za uhalifu na wahalifu, kuhakikisha kwamba uhalifu wa aina zote unatokomezwa majini na nchi kavu. Asante.
Uwape huduma ya angalau vinywaji, saizi wamepata pata chochote, hafanyi.
Hivi tunamwachiaje mtu kama huyo aendelee kuwasumbua Watanzania?
Hafai kabisa.
Kila mahali lawama, lawama, lawama. Leo tumeamua kusema public kwa sababu tumechoka.
Chukueni hatua. Yaani serikali kama serikali chukua hatua. Mtu ana makosa mengi.
Karibu mpe, msikilizeni na huyo asema.
Chukua hatua.
Na mwanga. Wasikilizeni.
Naitwa Rogers Dominic. Naitwa Rogers Dominic. Ni msafiri, nimekuja hapa ninawasafirisha watoto wangu kwenda Arusha shule. Lakini tumefika asubuhi saa 12 gari ikawa haipo. Tumecheleweshwa mpaka saa 3. Tulikuwa tunaambiwa saa 2:30, sasa hivi imekuwa saa 3. Sasa abiria kama abiria anawahi ili kusudi watoto wale wasafiri vizuri wafike kule mchana, kwa sababu kama hivyo watafika usiku na magari yenyewe yanaonekana ni mabovu. Hitilafu inatokea njiani. Na hili swala sio la leo, ni la kila siku, kila wakati kampuni hii inakuwa iko hivyo. Sasa kama wewe ni mtu ambaye tayari ni serikali imekuja hapa inawaza kuchukua hatua, baada ya siku 7 wachukue hatua, lakini bila kuangalia kwamba tayari hapa kuna athari inazidi kuendelea. Kwa swala kama inapoonekana, serikali ichukue hatua kwa muda huo unaotakiwa. Watoto wanahangaika njiani.
Na kuhusu nauli zungumzia
Nauli ni 44,000 tumekata, ambao tayari nauli halali wanavyosema ni LATRA ni 42,000.
badala shilingi ngapi?
Kwa hivyo kuna ongezeko la nani la 2,000 kila abiria. Kwa hiyo ni muhimu kabisa saizi waliokuwa wamezidishiwa warudishiwe, lakini mtakapoacha gari iondoke, sidhani kama huko mbele watapewa hiyo nauli. Kwa hapa hapa tulipo inatakiwa serikali iamue kwamba hawa watu warudishiwe pesa na warudishiwe hapa hapa.
Hiyo mnarudishiwa hapa. Hiyo nishasema nauli wanapewa hapa hapa, hatuondoki sisi, tunamwacha afisa wetu hapa.
Hapa hapa. Ndio.
Nauli mnarejeshewa hapa hapa, hiyo ni lazima.
Hapo nashukuru sana. Ndio.
Lakini ili la 50,000
Wewe mbona unakimbia hujahojiwa?
Mimi naitwa Pendo Dosta, namshukuru Mungu. Mimi naitwa Pendo Dosta, namshukuru Mungu kwa hii serikali yetu imekuja leo, kwa sababu hatukutegemea. Jamani wananchi, tunaumizwa siku nyingi sana. Kwa sisi kwa sababu hatuna mtu wa kukimbilia, kwa tunatoa tu hela, lakini tunashukuru leo kumbe mama yetu Dr. Samia Suluhu anatuangalia na serikali yake. Tunashukuru jamani, kwa kweli mimi nina amani na nimefurahi. Kumbe tuna watu. Tulijua kuwa hatuna watu, lakini kumbe tuna viongozi wakubwa wanatuangalia. Ukiangalia sisi tunatafuta hela kwa shida sana, kwa tabu sana, tujikimu kimaisha. Tunatafuta nauli watoto wasome. Tunasafirisha watoto watatu wanne. Leo hii mtu anachukua 2000 3000 ni nyingi sana. Kwa sababu hiyo 2000 nikianza kwenda kazini nipate 2000. Ni kazi sana na biashara kipindi hiki ni ngumu. Kwa tunajikimu ili watoto wetu wasome baadaye tusaidie. Tunashukuru serikali, tunashukuru makamanda wote kwa kutusaidia, tunamshukuru na rais wetu. Kwa kweli tunawapenda sana na Mungu awabariki.
Rudia jina.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo.
Rudia jina lako.
Naitwa Pendo Dosta.